Kubwa kuliko mwanangu toka pande za Bongo. Yes, we got Tommy Flavour. Tommy Flavour amekutana kamera za E News na amezungumzia ule uvumi kwamba yeye anajiita mfalme, yeye anataka kuchukua nafasi ya Alikiba ambaye ndio mfalme wa Bongo Flava, jinsi ambavyo mashabiki wanamuita. Yes, amezungumza na kusema kwamba kutoka Kings Music wale wote ni watoto wa kifalme, na hiyo issue ya kwamba anataka kuchukua nafasi ya Alikiba. Na so kutokana na ngoma alizonazo mtaani, kauli ilienda kwamba sana sema kwamba na ngoma nyingi ambazo kwa jinsi ambavyo ilivyo inabidi mimi tu mfalme, but hiyo ilichukuliwa negative mtaani kwamba nataka kuchukua nafasi ya Alikiba. Sasa ameizungumzia kupitia E News kubwa kuliko Tommy Flavour. Yeah man.
Yes, leo kupitia E News tumekutana na Tommy Flavour. Mzee wangu inakuwaje?
Shwari, inakuwaje?
Mambo yanaenda?
Good good mzee baba.
Mwaka ndo huo tumeuanza na tumetoa double release. So far so good. Hivi nini kimekufanya kwanza utoe ngoma mbili mzee wangu?
Ni kwa sababu nimeona mashabiki zangu wamenimisi na mimi pia nimewamisi, basi nikaona ngoja nianze na project mbili kwa sababu nilishaahidi project nyingi sana. Kwa hiyo mwaka huu ategemee project nyingi, sio hizi tu mbili nimetoa, lakini kuna album, kuna single ambazo back to back nitatoa. Kwa hiyo watu wategemee mengi mwaka huu kutoka Flavour.
Hivi Tommy huoga ngoma anaandika mwenyewe. Ikatokea mtu amekuandikia ngoma, utaipokea?
Of course nitaipokea kama ni nzuri na naona kabisa ipo katika ile direction ambayo mimi nataka au muziki ambao nataka nafanya. Yeah.
Kumekuwa kama kulikuwa kuna kipindi fulani watu walikuwa akiandikiwa nyimbo haendi viral kusema. Juzi kati kuna mshikaji mmoja anaitwa Vanilla aliposti kwamba nyimbo ya Utu aliiandika yeye. Watu walikuwa wana complain sana, akasema mbona ile tulisikia kama Tommy kaandika. Ushakutana na complain ambao watu wana wish kama ngoma fulani uiandike wewe afu kumbe wewe hujahusika nayo?
Sijawahi kwa sababu hata mimi pia huwaga naandikia nyimbo watu na zinawafiti watu wengine vizuri, huwaga siwishi ziwe za kwangu. Kwa hiyo mimi naonaga tu ni sawa, lakini UTU sijawahi kuitangaza kama ni mimi nimeandika. Ni wimbo ambao umeandikwa na Vanilla na ni kijana ambaye mwenye kipaji kikubwa. Kwa Watanzania pia wamtazame na atakuja kufanya vizuri sana baadaye kutokana na uwezo wake mzuri wa kuandika. Kwa hiyo UTU ilifanywa na Vanilla akiwa na Ali mwenyewe. Ali aliandika lakini Vanilla naye alichangia. Mimi nilifanya project zingine ambazo zipo kwenye album. Yeah.
Ushahusishwa kwenye maugomvi ambayo hayakuhusu?
Kama upi?
Kwa sababu kwenye mziki siku hizi wanasema kuna utimu mwingi. Kwa upande wako wewe, mashabiki zako ni wale ambao ni wa Tommy Flavour au ni wale ambao wanaipenda Kings Music?
Mashabiki wote wanaipenda Kings Music, na Kings Music kuna wasanii tofauti na kila mtu ana kipenzi chake, lakini mimi naamini mashabiki wa Kings Music wote ni wamoja. So sioni kama kuna mgawanyiko huo, au hata kama kuna wengine ambao wananipenda mimi au wanampenda Abdu, bado wote ni mashabiki wa Kings Music.
Kuna mtu yuko zake Mwanza, kuna mwingine yuko Iringa, tuseme anaitwa Victor Maelez. Anajiuliza ile siku ambayo uliposti kwamba wewe kwa ngoma ambazo unazo una deserve kuwa king. Anajiuliza Kings Music tutakuwa tuna making wangapi?
Nilisema mimi ni king wa R&B, sio king wa Bongo Flava. King wa Bongo Flava anajulikana.
Nani?
Si Alikiba
Alafu wewe ni king?
wa R&B.
Kwa
Tuko madaraja tofauti. Alafu sisi ni watoto wa kifalme. Kwa hiyo kuwa making ni kawaida. Ni kawaida na haimaanishi kwamba kujiita king basi nimeenda kuchukua nafasi ya king ya Ali. No, Ali atabaki kuwa king na yeye ni mkubwa kushinda mimi kwa sababu yeye amenitangulia vitu vingi na experience ya katika mziki. Kwa hiyo naheshimu hiyo kitu, siwezi kuivunja. Lakini kwenye upande wangu R&B, hata yeye mwenyewe yuko proud na mziki wangu na the way ninavyofanya kazi zangu katika upande wa R&B. Anaamini mimi ni the best, niko vizuri. Kwa hiyo kujiita hivyo si katika ubaya. Yeah.
ni utaratibu gani ambao umetumika wa kumbless Tommy Flavour awe king of R&B?
Utaratibu gani ukimaanisha nini?
Vigezo gani vimetumika?
Vigezo nimekuambia kazi nilizokuwa nazo.
Ndo tumeweza na hizi mbili zilivyoanza sasa hivi.
Hizi mbili, kwanza hizi mbili ni za nyuma sana. Yaani bado kuna kazi nyingi sana yani za sasa hivi. Kwa hiyo yani bado sijakionyesha kile kitu ambacho mashabiki nataka wakione. Bado kuna vitu vingi sana vipo ambavyo nikianza kuvitoa mashabiki wengine ambao wamechelewa sasa hivi kunielewa watanielewa mbele. Hata wewe nafikiri utanielewa.
Sio muda atakuelewa.
Wewe mwenyewe utasema da, Tommy kweli ulimaanisha.